Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu. Leo nataka tujiulize jambo hili. Je, ni mtu ambaye umekata tamaa kwenye maisha na unaona kama hakuna kinachosonga mbele kwenye maisha yako? Lakini leo nataka nikwambie usikate tamaa, usichoke, usiogope, maana hautokufa bali utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Zaburi 118:17. Wengi tunapokuwa kwenye harakati za maisha huwa tunakata tamaa, tunachoka na wenda hatukumbuki pia kama kuna Mungu anayeweza kumwokoa mwanadamu. Sasa lazima ili ujenge imani katika Mungu, kwanza lazima uamini yule mtu ambaye unataka umwamini, lakini pia ni lazima umtegemee. Nikiwa na maana, you have to believe and trust. Kuna utofauti wa kubelieve na kutrust. Kutrust ina maana ni kumtegemea kwamba anaweza mtu. Kubelieve au kuamini ni kumwamini mtu kwamba mtu fulani yupo. Sasa Mungu lazima umwamini, lakini pia umtegemee, kwa sababu anategemewa na huwa hadanganyi. Na mtu yeyote ili uweze kumtegemea, ina maana kuna nini? Kuna ahadi ambazo anakuwa amezitoa. Kwa hiyo ili umwamini Mungu lazima ujue kwanza ana ahadi, na pia zile ahadi angalia ni wangapi ambao wametendewa kwenye Biblia, na wewe kwa nini usiamini kwamba inawezekana? Kumbuka, imani katika Kristo haiendi kwa kuona, bali inaenda kwa kusikia. Kusikia kule kunapokuja kunakupa uhakika kwamba kama Mungu alitenda kwa Paulo na Sila waliokuwa gerezani wanaimba usiku kucha, mara ghafla pingo zikafunguka na milango ya gereza ikaachia. Kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari ule wa 34 mpaka 38, 40, utagundua. Sasa tunahitaji tumwamini yule ambaye yeye ametuweka duniani, kwa sababu kwanza tusipomwamini Mungu ina maana hasara ni kwetu. Kwa sababu gani? Yeye Mungu hana hasara usipomwamini. Kwa nini hana hasara? Ni kwa sababu alikuumba wewe na ameweka amri na sheria zake. Usipozifuata ina maana shetani kwanza atakuathiri au atakuumiza, au usipomfuata ukaenda kwa miungu mingine, mwisho wa mwisho atakayepata hasara ni wewe. Soma kile kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wana wa Israeli walipoacha kumfata Mungu, wa Midian wakaanza kuja kuwatesa. Kwa leo mateso tunayopitia, vikwazo tunavyopitia, changamoto tunazopitia, si kwa sababu ni imetokea tu. Kuna tatizo somewhere, kuna dhambi imefanywa, kuna chanzo kimesababisha. Huenda ni magonjwa, huenda ni kukataliwa, huenda ni kazi kukosa, huenda ni matatizo, huenda ni majanga yanayotukuta. Jua kuna chanzo cha matatizo hayo. Na maandiko anasema wote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wa Mungu. Na tunamuona Adam alipotenda dhambi tu kwenye kitabu cha Mwanzo 3:8 mpaka 11, tunaona anapoteza utukufu wa Mungu, anaanza kujificha mbele ya uwepo wa Mungu. Mungu anapomuita Adam, Adam, anakwambia nimejificha. Anamuuliza kwa nini umejificha? Ni kwa sababu niko uchi. Akamuuliza kwani umekula yale matunda ambayo nimekataza msile? Akasema ndio. Akaanza kumsingizia Eva. Eva anamsingizia nyoka. Moja kwa moja Mungu anawalaani na kuwatoa kwenye bustani ya Eden na anaweka walinzi, upanga wa moto lakini na makerubi. Hii inatufundisha nini? Kwa vyovyote vile tunavyopitia, tusipomwamini Mungu, mwenye hasara sio Mungu, mwenye hasara ni sisi. Kwa tunachohitaji ili tujenge imani yetu, imani haijengwi kwa siku moja, ni mwendelezo kadiri unavyoshinda majaribu au kadiri unavyokubali kuamini hata kama unapitia majaribu, au kwa kuangalia watu kwenye Biblia au kwenye maisha ya kawaida. Ni wangapi walipitia majaribu lakini walipomwamini Mungu wakapata matokeo? Tunawaona watu wengi wakina Kornelio wamemwamini Mungu akatoa sadaka, Mungu akawatokea. Wakina Dorcas, Mungu anawatokea. Wakina Paulo na Sila wako gerezani, kama nilivyokwisha kuambia kwenye Matendo sura ile ya ya 16:34 mpaka 40, tunamuona nani? Daudi. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 17 kuanzia mstari wa 34 mpaka huu mstari wa 45, nataka nikusomee uone nini Daudi alichokifanya. Kwa hiyo alimtegemea Mungu ambaye ni Bwana wa majeshi, bila kujali dubu, bila kujali simba, bila kujali Goliath, bila kujali Sauli aliyetaka kumuua, lakini alimtegemea Mungu na akamwamini Mungu, na mwisho wa mwisho akayashinda yale majaribu. Kwa haya majaribu Mungu ameyaweka kama njia ya kutufundisha kwamba tunapomwamini Mungu tusitegemee kwamba majaribu hayatatokea. Yatatokea, lakini yatakuja kwa njia moja, yatatoka kwa njia saba. Soma Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 7. Kwa hiyo tunapotembea katika kumwamini Mungu, kwanza lazima tuondoe shaka. Cha pili, tuamini katika ahadi zake. Tatu, tuamini kwamba sisi ni bidhaa zake, kwa sababu kama ni bidhaa ametutengeneza sisi. Kwa hiyo tusipomjua aliyetutengeneza, ina maana hatutopata kile alichotutengenezea kuwa, kwa sababu kila bidhaa iliyotengenezwa ina maana ina matumizi. Sasa na sisi Mungu ametuumba tofauti, kwa sababu tumebeba nguvu tofauti na wito tofauti, lakini pia na mapenzi tofauti ya kufanya hapa duniani. Na mapenzi yote ya kufanya lazima yatoke kwake yeye aliyetuumba. Kwa hiyo tunapofanya kinyume au nje ya kila alichotuumbia Mungu, hatuwezi tukawa kila kitu cha thamani au hatuwezi tukawa cha thamani, lakini pia tutapoteza uzima wa milele. Kwa hiyo tunamwamini Mungu na kumtegemea yeye kwa sababu ametupa ahadi ya uzima wa milele. Ametupa ahadi na baraka za mafanikio, lakini pia ametuahidi kutulinda dhidi ya mabaya. Sasa wengi dhambi ndo zimetutenganisha na Mungu, na ndo maana majanga yanatukuta. Lakini tunapoziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu. Soma Mithali 28:13. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 59:1 na 2, anakwambia mkono wake haukupunguka usituokoe, wala sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Kwa hiyo nataka leo nikuite mwamini Mungu. Yesu Kristo alimwamini Baba, akasimama naye, akakubali hadi kutoa uhai wake, lakini mwisho wa mwisho ametukuzwa, na leo tunamtukuza dunia nzima, na yeye ndiye atakaye hukumu ulimwengu, na yeye ndiye atakaye kuja kutawala milele. Lakini pia tunamuona Daudi alimwamini Mungu akaweza kumshinda Goliath na majaribu yote. Nataka tusome hapa kwa Samueli wa kwanza 17 kuanzia 34. Maandiko yanasema Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, anamkamata mwanakondoo au akimkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mstari wa 36, mtumishi wako alimuua simba na dubu, na huyo Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa mmoja wa hao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo ya shaba kichwani na kumvika diriri. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa mchungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yule akamtangulia. Hata Mfilisti alipomtazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena na sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege na waangani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani nyama na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue kwamba yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda kumkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkononi mwake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamua. Lakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta arani mwake, akamua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Na watu wa Israeli na Yuda wakainuka na kupiga kelele, nao wakafuatia Wafilisti mpaka ufikapo Gathi na mpaka mlango wa Ekron. Nao majeshi ya Wafilisti wakaanguka kando ya njia iendayo Shaarimu mpaka Gathi na mpaka Ekron. Kisha Israeli wakarudi kutoka katika kuwafukuza Wafilisti, wakateka nyara malago yao. Unaona hicho kitu? Kwa hiyo ili tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba katika kujenga imani yetu kuna vitu lazima tujifunze. Lazima kwanza tuamini Mungu aliye hai, lakini pia tujue anatenda na anatimiza ahadi. Mungu anachohitaji ni tufate kile anachosema kwenye neno lake. Tuache dhambi, tuishi maisha matakatifu, kwa sababu dhambi ni laana, na ile laana inawafanya Wamidiani, Wamisri, Wafilisti, Wababeli wavamie maisha yetu, watuteke. Leo wachawi wanatusumbua, waganga wanatusumbua, washirikina wanatusumbua, manabii wa uongo wanatusumbua. Si kwa sababu wangetusumbua, ila Mungu tumemwacha. Kwa hiyo Mungu anaruhusu maadui wetu, kwa sababu Mungu tunapomkimbia, ina maana milango inakuwa wazi, tunakuwa tuko uchi, ina maana tumepoteza ulinzi na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo adui ni rahisi kutufikia na kufanya chochote anachotaka. Sasa leo nataka ujenge imani katika Mungu, fanya yale anayoyataka, jitenge na dhambi, ishi maisha matakatifu, liamini neno lake, likubali, litafakari na uliishi. Mimi nakupa uhakika utaanza kuona matokeo makubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo namna ya kujenga imani katika Mungu ni kuamini kwamba Mungu amekuumba, kwa hiyo anakujua vizuri. Kusoma kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 mstari wa 11, anakuambia yeye anakujua kwa sababu anakuwazia mema. Anakuwazia mema. Kwa nini anakuwazia mema? Kwa sababu amekuumba yeye. Kama amekuumba yeye, ina maana wewe ni bidhaa ya thamani, na pia amekuumba kwa sura na kwa mfano wake. Kusoma Mwanzo sura ya kwanza 26 mpaka 28. Sasa kama asingekuwa anakupenda, asingekuumba kwa sura na kwa mfano wake. Na anakuumba kwa sura na kwa mfano wake, anajua utaresemble na kuiongoza dunia ambalo ni koloni lake na kueneza sheria yake na amri yake. Kwa hiyo amua kumfuata Kristo, kuyajua anayoyapenda, kuamini katika neno lake, maana alisema wale wasiomwamini ni kama makapi, wale wasioamini maneno yake na wasioyafanyia kazi, ina maana ni kama watu wapumbavu. Soma kitabu cha Mathayo 7:24 mpaka 29. Lakini Yeremia 29:11 anakuambia, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku za mwisho. Ndio maana Mungu lazima tumwamini, tusiwe na mashaka, tusiwe na hofu juu yake. Kwa nini? Kwa sababu yeye Mungu hajawahi kumwazia mtu mabaya. Kwa mfano, wewe unapokuwa umetafuta kitu cha thamani, umekitengeneza kitu cha thamani au umenunua kitu cha thamani, bila shaka huwezi ukakichukua ukakitupa. Utakitunza vizuri ili kisiharibike na kiweze kusaidia. Ni kama vile Mungu alivyotuumba. Alituumba kama watu wa thamani.
Kwa ajili ya kumiliki kwenye utawala wake hapa duniani. Kwa hiyo anatuwazia mema na anakuwa anataka atubariki. Sasa Mungu tunapomkosea anakasirika, anatuacha, lakini tunapomrudia tukamwamini, tukatembea naye, anatuokoa, anatubariki na kutufanikisha. Nataka leo mgeukie Mungu. Ulikuwa umemwacha, unaenda kwa waganga, unazini, unaiba, unasema uongo, unafanya uchawi, ushirikina, unafanya matambiko, unafanya ulawiti, ushoga. Hayo yote hayatokusaidia chochote, zaidi yatazidi kukuzamisha kwenye matope na mwisho wa mwisho kwenda jehanamu ya moto. Lakini leo unapomwamini Mungu, baraka zitaanza kuandama, utashinda kwa sababu utakuwa na ulinzi wa hali ya juu wa Mungu aliye hai, na hakuna giza litakalo kushinda milele. Nawapenda in Jesus name. Shalom.